Sisi tuna uhakika na mchezo wa leo kwa sababu tuna kila hali na kila sababu ya kushinda mchezo wetu wa leo kama tulivyofanya ugenini, na leo hii tutafanya kama tulivyofanya ugenini. Hatuna shaka na mchezo huu wa leo.
Mashabiki 15,000, lakini tunaona hali si kama siku nyingine tulivyozoea. Mashabiki wameingia mapema, au unaungana na ile kauli ambayo inasemekana siku hizi mashabiki wa mjini hawaji sana uwanjani, lakini wamekuwa wanajitokeza sana kuishuhudia timu yao?
Mashabiki wapo kadiri ya muda unavyokwenda wanazidi kuongezeka na walioingia ni wachache kwa sababu ni watu 15,000. Mashabiki wapo tu kama kawaida, walioingia wapo wengi na muda kadri unavyokwenda na watu wengine wanazidi kuingia.
Kitu gani ambacho Simba wakifanya ili waweze kufanikiwa kutinga katika hatua makundi?
Hakuna shaka kwa hilo.
Unahisi goli mbili zinaweza zikawajenga kiburi Simba kuingia na performance ambayo itakuwa chini kuelekea mchezo mwingine wa Jumatano wa ligi?
Performance itakuwa nzuri kwa sababu wamekuja katika uwanja wetu wa nyumbani. Tutafanya vizuri katika mechi yetu ya taifa kama unavyotuelewa, tukiwa taifa hapo hatoki mtu. Katika mchezo wa leo tunapiga pasi sambusa kama kawaida, mpira biliani.
Watu wanasema Simba siku hizi imepoa kidogo alivyoondoka Chama Miquissone, performance kidogo kama imepoa hivi.
Haiwezi kupoa. Simba iko pale pale na wachezaji ni wale wale, hakuna shaka kwa hilo.
Kwa leo maumivu tu.
Leo maumivu tu kuanzia goli 3 kwenda juu.
Mkitoka hapo mnatuma salamu kwa polisi.
Kama kawaida.
Jumatano.
Kama kawaida.
Polisi wao wana kibarua na Ruvu na wanasema kwamba sasa hivi pila gwaride tu.
Hatuwezi polisi kwa sasa hivi. Sasa hivi pale kuna watu pale Simba. Tuko vizuri, tunachapa mwendo wa keshi.
Ngoma mtoto ikeshi blaza, ukae ukijua hilo. Ya Botswana tumeacha Botswana. Sisi leo hapa kilungu chake sisi tunamsubiri.
Mpira kama ule ule kuanzia mwaka jana mpaka leo tunaendelea ushindi. Wale waliotangulia wametangulia na baiskeli ya miti tu.
Tiketi mmepata?
Tiketi yote tunazo hapa, vitindio tunavyo hapa.
Sisi tushapata tiketi.
Kwa mnaingia uwanjani.
Tunaingia uwanjani kama uwanjani.
Wote. Yaani hakuna anaobaki, sisi ndo wanyama lia lia yani.
Tunazo tiketi zetu.
Kina Nyoni pale, kuna Nyoni pale.
Ilipo mnyama na sisi tupo.
Kuna Nyoni pale.
Kuna Duncan Nyoni,
Duncan.
Kaka Nyoni,
Kina banda wewe.
kuna Bwalya.
kina Banda.
Tuna uhakika tuna ushindi wa leo kama kawaida, tunaingia makundi sisi.
Yaani blaza, jiandae pia kusherehekea tu. Ugenini kafa mtu mbili, nyumbani kwetu inakuwaje? Ya Botswana tumeacha Botswana. Sisi hapa tupo kibongo bongo, hapa hatoki mtu. Sisi sio utopolo. Wao wanaacha shughuli zao kufuatilia maendeleo yao, wanatufuatilia sisi. Sasa sisi hapa nakufa mtu hata tatu, mapema tu tunamaliza show, tunamsubiri polisi akija tunapiga. Yaani brother, wewe njoo uone mnyama leo pira biliani hapo kama alivyosema kocha wetu msaidizi.
Tunasubiri makundi.
Leo tunapiga mpira chini, tunarudi kwenye hali yetu ile mpira wetu wa mwanzoni tunaocheza mnyama ndo tunautaka leo.
Sasa hivi wanasema wamebadilika, wanaombea dua mwende katika hatua makundi.
Yaani mimi nakwambiaje, kwa utopolo hawezi kutuombea sisi dua, ila sisi kama sisi kwa sababu tuliweza kuwabeba timu nne kuwapeleka na wote hao walishindwa kutetea zile nafasi zao. Sisi tutafuzu hatua na wao tutawabeba tena kwa mara nyingine. Wao wajiandae. Sisi tutawapa, yani sisi tutawabeba kwa sababu sisi ndio tunawakilisha taifa. Taifa bila Simba hakuna taifa lolote. Yaani sisi kikokoto ukituweka tunakiwasha. Sababu
Okay, neno moja kwa timu ya Azam imetolewa katika mashindano. Nyie leo mnaingia katika mchezo wa mwisho, kama mtashinda mtaingia katika hatua makundi, lakini tumeona Azam FC wametolewa Uarabuni na biashara nao wameshindwa kupata kibali cha kuweza kusafiri kwenda kutekeleza majukumu ya taifa.
blaza, yani ninachopenda kuambia Azam, biashara ya timu zinginezo, kuuliza kwa mafanikio sio kosa. Azamu, Yanga, biashara watakiwa wafuate watu viongozi, yani waifuate Simba, wawaulize mnafanyaje kimataifa mpaka mnaweza kufanikiwa. Lakini kama wao wanapambana, wanatumia nguvu zao kubwa kutushusha sisi baada ya kuangalia maendeleo ya timu, hawatafika sehemu yoyote. Kwa kama Azamu wao kama wao wangekaa na Simba tungewaelekeza jamani hivi na hivi. Na kingine wachezaji wao binafsi hawajacheza kutokana na jihadi. Ila sisi mnyama unaona na Kaizer Chiefs tumekula nne tulivyorudi hapa. Wachezaji wamecheza jihadi, hata sisi wenyewe tukajua kwa kweli timu yetu inatupambania, wote tulifurahi. Kwa wao hizi timu ndogo ndogo kuiga, yani kuuliza kwa mtu aliyofanikiwa sio shida. Sisi sasa hivi katika Afrika timu yetu ipo timu ya 14, timu ni bora kuliko hao 50 sisi 80 huko. Kwa wajifunze kupitia sisi blaza. Sisi hapa sasa hivi kuanzia washabiki mpaka wachezaji mpaka uongozi, sisi tuko moto blaza, hatupoi. Hivi unavyotuona tumeacha shughuli zetu tangu asubuhi, tunajua kuisupport timu yetu mnyama. Na leo anakufa mtu mapema tu hapo.
Mapema.
Mapema tu, mapema sana.
Mapema tu blaza. Mimi nakwambia, mimi ninachokwambia yani.
Haina noma.
Haina shida brother.
Baadaye mimi nitawatafuta.
Poa, tuko pamoja. Wewe baadaye ukitoka tutatuona hapa. Sisi hatupoi yani.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.